Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha Donna Oketch. Tanasha sasa hivi pamoja na Hamisa wameendelea kututhibitishia kwamba wao urafiki wao si wa kuisha leo. Unajua pia urafiki ambao watu mpo mbali kidogo huu unadumu, lakini ule ushoga kila mtu yupo, mnakutana mara kwa mara, mnaitana na umbea, ndio mnaanza kuchukiana. Lakini mtu yuko Kenya, mwingine yupo Tanzania, alafu anakuwa tu anafanya kukutana kwanza ni mara moja hata kwa mwaka au asikutane kabisa kwa mwaka, inabaki tu labda ni DMs au kupigiana simu labda WhatsApp, vitu kama vile. Lakini kukutana kwanza kupeana umbea inakuwa ni kwa nadra sana. Kwa hiyo mimi naona kabisa urafiki wa Tanasha Donna Oketch pamoja na Hamisa Mobetto utadumu kwa sababu wapo mbali, alafu vile vile utadumu tu, watu wamezaa na mwanaume mmoja. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine wataendelea kuwa hivyo. Labda itokee sasa, itokee tu, japokuwa ni vitu ambavyo hatuvifikirii vinaweza vikatokea, Mondi amue kuishi na mwanamke mmojawapo kati ya hawa wawili, kati ya Tanasha au Hamisa. Hapo mmoja atajikataa, kwa sababu unakuta kuna vitu vingi sana ambavyo shaviongea, walikuwa wanaongea, labda wanamuongea Diamond wanafanya nini, alafu ashangae mwenzake, tulikuwa tunashare wote umbea, umeenda kuolewa na yule mwanaume ambaye tulikuwa tunashare umbea. Kwa hiyo pale lazima kidogo utofauti uwepo, lakini kama endapo haitatokea basi tuamini kabisa Tanasha pamoja na Hamisa ushikaji wao utakuwa na siku zote. Timu Zari wanasema kwamba Hamisa na Tanasha Donna Oketch wanachekeana kichina. Hakuna urafiki wa mmeshare mwanaume mmoja halafu eti mnataka kutengeneza urafiki. Hapana, inawezekana kwa sababu wenyewe focus yao sio kwamba eti ni urafiki, labda si ni aje ni aje, wanataka kuwaweka karibu watoto wao, kwa sababu kama baba yeye hajaamua kufanya kuwaweka watoto karibu, basi hawa wazazi wakasema kwamba kwa nini tusiwe washikaji tu hivyo na watoto waweze kufahamiana. NJ amfahamu kakake Dylan, lakini vile Dylan amfahamu mdogo wake NJ, vitu kama vile. Sasa Tanasha Donna Oketch bana, kupitia ukurasa Hamisa Mobetto kwenye page yake ya Instagram ameweza kuposti picha yake, nadhani ametoka kuletea habari, lakini Tanasha Donna Oketch akawa amekuja kutia neno hapa, na Hamisa akamjibu na kumwambia kwamba anampenda sana, anampenda kuwahi kutokea duniani, hakuna mwanamke anayempenda kama Tanasha Donna Oketch. Hamisa alipost tu picha yake na kusema kwamba I like the way you care yourself, anasema kwamba is the top tier compliment. Baada ya kusema hivyo, Tanasha Donna Oketch akaja hapa akacomment akamwambia kwamba fine thing, fine thing, afu akaweka emoji ya love na manyota nyota kwamba nakupenda sana. Hamisa akaja akamwambia kwamba Tanasha Donna Oketch, my love, my beautiful, you are so beautiful, I love you so much. Kwamba Tanasha Donna Oketch, my love, mrembo wangu, nakupenda sana kipenzi siku zote. Huyu akaja kumwambia kwamba nawapenda sana nikiwaona mpo pamoja, mnaendelea vizuri. Kikweli mimi napata faraja sana moyoni. Wasa kwamba njoo wakewenza wanapatana hawa jamani. Njoo muone huku wakewenza wanapatana. Wasa kwamba naendelea kuchambwa kule mwenzio jamani, mambo ni moto sana. Lakini Hamisa pamoja na huyu Tanasha Donna Oketch urafiki wao ni kama kawaida, kama kawa. Tanasha tena kaja ka comment tena kuweka emoji ya kunyosha mikono, kuweka mikono kichwani kwamba nimekubali jinsi wewe ulivyo, wewe ni utu na utulivu kweli, nimekubali. Hamisa akacheka sana akamwambia kwamba Tanasha wewe, hapana, ni washikaji yani. Kwa hiyo sio watu ambao wanaweza kaja akaonekana kesho nikashukuru hawapo pamoja wametengana. Inaweza katokea japokuwa, lakini unaona ni watu ambao bado wanaendelea kushare, wanapiga mastori, wanabadilishana mawazo na kumuongea Diamond, kwamba unasikia Diamond asema anataka kumuoa Zuchu, ila jamani ameishiwa. Unajua zile lazima, kwa sababu unajua hao wamezaa na mwanaume mmoja. Kwa hiyo wanapokutana sasa kwa pamoja lazima zile stories za kwamba unajua Diamond asikia anataka kumuoa Zuchu. Diamond naye kashuka kiwango jamani. Wanaongea kwa sauti ya Aristotle, ame downgrade. Sio kwa upgrade tena, ame downgrade. Ameshuka chini kwa sababu kutoka sema sasa bwana angekuchukua hata ya Hamisa. Hapana, bwana angekuchukua hata Tanasha. Kwa hiyo kuna zile stories za hivyo nini nini. Bwana angemchukua hata mamake, angemchukua hata mamake na Tiffah sasa Zari za Boss Lady, kwa sababu anajishusha, unakuta wanaanza kumuongea. Kwa hiyo hapa baada ya kucheka akasema kwamba jamani, mimi nawapenda jamani nyie watu hadi sio poa. Wanasema kwamba utulivu wa Richard. Wanasema kwamba huu ni utu tu, ngoja kwanza. Wanasema kwamba omwana wane, huyu ni Mama Mobetto. Huyu anasema kwamba I love you. Huyu anasema kwamba Queen. Huyu hapa anaitwa Maria Chike Benjamin. Unasema kwamba wow, you're so beautiful. Anaitwa The Real Lauren Cuthbert. Wanasema kwamba naam, nikikuwa nataka niwe mkubwa kama Hamisa Mobetto, katoto katotorito kweli. Wanasema katoto kamisi aka jamani. Wanasema pendeza wewe. Wanasema pin this if you love your fans. Wanasema kwamba Hamisa hajawahi kuboa hata siku moja, hachoshi wala haboi, wenye wivu wataumia sana. So my baby kwenye ubora wake. Wanasema my sister, nakupenda sana, beautiful as always, hot red. Wanasema kwamba haswa ndo mwenyewe Mobeto wangu. Wanasema kwamba my favorite. Wanasema kwamba you are the realest queen alive. Wanasema kwamba utu na utulivu kwenye ubora wake, na kupenda sana wewe mwanamke, miaka yote, miaka rudi miaka nenda uzeeki. Huyu anasema kwamba nice. Wanasema kwamba mia more. Okay, te amo, mia more. Okay, wanasema kwamba wow, moto fire. I miss you, one day na wish nje nikutane na wewe live, nikushike hata mkono. Mimi kwa kweli kwangu itakuwa ni faraja na kitu kikubwa sana. Na kuombea kwa Mwenyezi Mungu ufanikiwe na uishi maisha marefu sana, ili kesho na kesho kutwa huenda naweza kupata bahati ya kuja kuonana na wewe live. Mashabiki wanakuombea uishi sana, ili kesho na kesho kutwa apate nafasi ya kuja kuonana na wewe live, akusalimie, akuhug, akufanye nini. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kiukweli, ni jambo la kujivunia kushafikia hatua mpaka unakuwa na watu ambao wanakuombea uwepo, uendelee kuwepo duniani, uendelee kuishi duniani, ili kesho na kesho kutwa waweze kukuona hata live. Unajua ni kitu kikubwa sana kiukweli, unakuwa unaombewa na watu wengi sana waweze kufanikiwa katika maisha yako, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Huyu anasema kwamba hujawahi kukosea kwenye mavazi Hamisa Mobetto. Siku zote wewe upo sahihi kwa kile unachokivaa na unachokiposti. Okay? Na kwamba Hamisa bana kwenye mavazi hajawahi kukosea. Siku zote yeye yuko kwenye point, akivaa anapendeza, akiposti kitu kinakuwa kiko sawia sawa. Yuko vizuri sana I say. Yuko vizuri sana. Wewe sio kwamba Tanasha na wewe basi uwe unavaa kama Hamisa. Kwani anavaga kama nani yeye jamani? Mbona anavaa tu kama Hamisa na yeye anapendeza tena sana tu jamani, anawaka. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment yako sisi nao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya 2gether Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Usisahau kulike, kucomment ili kwenda pamoja nasi. Tukutane baadaye tena.